Kabisa. Tunaendelea kukuperushia mizizi ya habari popote pale ulipo. Tafadhali tunakuomba upate kusema nasi au kulonga nasi kupitia mtandao wetu wa Twitter KUTV_Kenya. Mimi unanipata Tojwang Mariam. Duru ya tatu ya mazungumzo kuhusu mzozo uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza leo mjini Nairobi. Haya yanajiri kufuatia makundi ya kihalifu kufanya uharibifu kwa takriban miongo mitatu. Mazungumzo hayo ya amani yaliongozwa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ambaye ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Omondi Otieno ana maelezo zaidi.
Kufuatia mizozo ya muda mrefu iliyoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanzisha rasmi duru ya tatu ya mashauriano kuhusu kurejesha amani na usalama mjini humo. Rais mwenyeji Daktari William Samoei Ruto alisema eneo hilo limeungana na lengo moja la kuimarisha amani, usalama na utulivu katika eneo hilo.
It is self-evident fact that our region is united by a common yearning for peace, hope for unity, quest for opportunity, and desire for shared prosperity.
Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye mwezeshaji wa mchakato wa amani, amesema ajenda kuu za mazungumzo hayo ni kuweka mazingira faafu ya kuwapokonya silaha makundi ya waasi pamoja na kubainisha chanzo kikuu cha mzozo huo.
Indeed, having been to Goma and listened to stories of the suffering that people have gone through for so long, I am more convinced that no effort should be spared in bringing peace and stability to the eastern side of the Democratic Republic of Congo.
Wakuu wa nchi za kanda pia walieleza dhamira ya kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya amani ya kudumu, huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akisema kwamba kanda ya EAC kinaweza kutegemea msaada kamili wa Rwanda katika kudumisha amani nchini humo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitoa wito wa kuwepo kwa maelewano ili ya kuyashinda makundi ya waasi, akisema hilo litawezekana kwa kuchanganya mbinu za kisiasa na kijeshi. Mazungumzo ya amani ambayo yanawakutanisha wadau wa kanda, waasi wa DRC na jamii iliyoangamizwa yanatarajia kuendelea hadi tarehe 3 Disemba, huku wananchi wakiwa na matumaini kwamba onyesho hili la umoja wa viongozi wa eneo hilo litaleta amani mashariki mwa DRC. Omondi Otieno, Runinga.